Leo nataka kuongea kuhusu mambo ambayo yamejitokeza upande wa Nyeri na siasa zile zinaendelea kwa sababu ya Kahiga, na bado wale wanamuingilia na connection yake na Gachagua. Nikiongea nikiseme kwamba saa hii siasa ya Kenya imebadilika kabisa kabisa kabisa, na Wakenya sijui ama wanaufahamu siasa ya Kenya wakati imebadilika, kuna watu ambao wanatafuta namna ya kujitokeza kuongea, kupitisha messages ambayo tunaona itaingilia mpaka watu hawafai kuingiliwa. Niseme hivi kwa kifupi, hii mambo ya Kahiga kuongea kuhusu mambo ya Raila imeleta shida sana katika nchi na hasa katika upande wa viongozi wengine wa ODM, si wote, sababu ODM kuna vile kuna wale wanaserve Ruto na kuna wale ambao wako independent akina Sifuna, lakini akina Wanga wako tu kwa mrengo wa Ruto. So hawana namna ya kujitokeza waongee mbele ya watu, so lazima watafute kitu waongee, wasikike wameongea. Hilo jambo halileti picha mzuri sana, sababu ni aftermath ya mzee. So hii aftermath ya mzee itasababisha vituko. Mimi nina uhakika hii siasa imeingizwa kwa Kahiga alafu ikaingizwa kwa Gachagua, haikuvaa hivyo, sababu ukiangalia Kahiga ni wa mrengo wa UDA na Gachagua ni DCP. So Gachagua anakujia wapi kwa maneno ya Kahiga? Unajua siasa zingine lazima mfanye mahesabu, mjue ni nini kinaendelea. So mimi naona Gachagua asihusishwe hapo hata kidogo. Kusema ni mshirika wake, ni rafiki yake, wametoka kaunti moja, sio kusema eti Gachagua ndiye aliambia Kahiga aende aseme vile alisema. Yeye amejibeba yenyewe, yule ni mzee, ni gavana. So huyu gavana yeye ndiye anafaa kulaumiwa peke yake, lakini sio Gachagua. Gachagua anaingilia wapi hapa? Unajua siasa zingine lazima muangalie, mjue ni nini kinaendelea katika nchi ya Kenya. Gachagua ndiyo hakuenda pale Nyanza. Yeye pia ni binadamu. Ukumbuke akikuja kufanyiwa impeachment, hawa wanachama wa ODM ndio walimfanya impeachiwe, ndio walimpigia makelele sana na akakuwa impeached. Aya, juzi juzi wakati alianza kuongea maneno ya kusema mzee ni mgonjwa, aliingiliwa sana na watu wa ODM, akaambiwa wewe ndio unasukuma hii maneno, unataka aje na mzee wetu. Na Gachagua alikuwa anasema ukweli. Huyu Gachagua alikuwa anasema ukweli. So ashaanza kukimbizwa mapema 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 kwamba angeweza kujitetea na hata angeweza kujitokeza pale. So tunajua vizuri mlengo wa Ruto ndio huko unapeleka hii maneno, na hawa watu wanataka kujipendekeza kwa Ruto waonekane wanafanya kazi, hasa Wanga. Unajua Wanga, niwaambie, Wanga is the most hated politician woman in Kenya because ya mdomo yake tu, mdomo yake inaharibu kila kitu. Huyu Wanga wakati Were alikufa, karibu atoe nguo, ni vile alikuwa amefurahi. Kwa hivyo mimi nasema hivi, siasa ya Kenya vile imebadilika. Wanga, kama unatafuta njia ya kuongea uonekane unaongea, wachana na Gachagua, ongea maneno yako umalize, ongelea maneno yako, ama muende mpange ODM isikatwe katikati na Ruto. Sisi pia tunaangalia vile Ruto anakuja anataka kugawa ODM mara mbili, na ni tayari amegawa, imepasuka hivi. Kuna wale wanasikiza Ruto na kuna wale hawasikii, na hiyo ni kitu tunaona imeendelea na hatutaacha kufuatilia. Lakini watu wa ODM wa members Wananchi mkuwe macho sana. Watu ODM itanunuliwa, itatumika vibaya na iko katika njia ya kusambaratishwa. Mlisikia Ruto akisema atahakikisha kwamba hakuna mtu ataingilia chama ya ODM. Hiyo ni kusema nini? Ni kusema ODM ni yake. Wewe unaweza kubali ODM ikuwe ya Ruto? Wewe raia wa kawaida utakubali namna gani? Na Ruto mwenyewe ako na UDA. Eh? So kulinganisha na KANU vile ilikuwa, msidhubutu, sababu KANU saa hii iko kwa Ruto. So hata hii ODM ameimesea mate na anajua ni nini anafanya. Mahesabu yake imebaki hapo wa Kenya. Nisiwadanganye, mahesabu ya Ruto imebaki hapo kwa ODM na anatumia hiyo juu chini. Saa hii vile aliona Uhuru alienda kule akapigiwa makelele akafurahiwa. Saa hii halali alianza mahesabu zake za kuvuruga. Unaona? Kwa hivyo hii siasa imebadilika na Wakenya lazima mjielewe vizuri, mjue ni nini mnafanya, msijikute mahali pabaya. Msijikute. Saa hii vita iko kwa Wakenya sababu hamuna mtetezi saa hii, hamuna. Yule mtu angewatetea watu wa Nyanza vizuri ni Raila, na sitaki kurudia hapo sana sababu jambo lililopita bado si mzuri sana kurudia. Ndio unaona watu wanataka sasa kutengeneza picha ingine, sababu wamechukia mtu fulani. Hiyo ndio nafasi mzuri yao ya kuongea. Watafute namna ingine, kwanza tafuteni njia ingine ya kuongea. Endeni mkapange chama yenu huko, endeni, wachaneni na watu wengine. Si lazima muongee juu ya watu wengine, sababu nyinyi ndio mnalea ukabila sasa, na huyu Kahiga pia mwenyewe. So hapa mimi nikiwa mwanabunge sijafurahia na vile maneno imeendelea, na naona Wakenya mko na wakati mgumu mkijua kwamba hakuna tena siasa vile itakuwa imerudi mahali yake ya kawaida. Siasa imebadilika. Hata sisi hapa tunaongea tukijua chochote chaweza kutokea. Mlisikia bill zilipitishwa wakati tunaombolesha. Hizi bill zinagusa mashamba. Yaani ukiwa na title yako ya shamba ni kama umelease, serikali imekulease. Hiyo title itakujiwa. Haya, ukiangalia upande wa cyber crime ni kuonyesha sisi kuongea hapa itakuwa gharama, unaweza chukuliwa wakati wowote. Haya, huyu mzee amejiongeza miaka 7 ambapo hatujui ama kutakuwa na uchaguzi ama kutakuwa sababu miaka 7, na imekuwa sheria, na yeye ni mjanja, akijua kitu inaleta shida anatuma activist, anawalipa waende wa block kwa koti. Saa hii ametuma watu wameenda wameblock, juu amejua hiyo kitu italeta shida, kisha baadaye koti ikubalishe, yaani kutulisha, alafu koti irudi ikubalishe. Itakubalisha, koti ni yake, ameiweka kwa mfuko. So hii si kitu ya, yaani Kenya mlijiharibia kabisa, Wakenya mlijiharia. Saa hii hamuna lolote la kufanya mbele, siku nzuri. Wakenya mmejiharia, si wabichi. Mkikubali hii maneno ya huyu mtu vile anaenda, mtaumia sana. Unajua uongozi ule ako naye hana nia ya kutoka, hana nia. Na nikwambie ukweli, hana nia. Vile amepanga watu wake wakati wa maombolezi, unaona kweli huyu mtu hana nia ya kutoka kwa kiti. Wakenya mtaumia sana, mtakufa mkicheza. So ni vizuri mjiandae mapema, mjielewe kama Wakenya, msikizane, mkuje pamoja, muache kuona ukabila. Lakini mkiangalia ukabila, huyu anajua tu kugawa, anagawa tu. Nani anajua kesho? Yeye anapanga ya kesho, anajua atafikisha huko. Watu wengine ni watenzi sana, hawajielewi, wanaona ni kama dunia ni yao.
Mimi nasemanga pesa haiwezi peleka mtu mahali popote. Pesa ni ya kuisha, pesa ni ya kuisha. Mimi nashukuru, asante.